Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili. Kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu kinahusiana na masuala mazima ya urembo kwa kutumia vipodozi vya asili, ambao vipodozi hivi ni vizuri sana ukivitumia kwa wewe ambaye aidha umetumia viambato sumu ukaharibika ngozi yako, lakini pia hata kama hujatumia viambato sumu, basi ukitumia vipodozi hivi vitakusaidia kuhakikisha vinaweka ngozi yako kuwa salama na nyororo wakati wote, na vinatumika kwa rika zote, kwa mtu mzima, kwa mzee, kwa kijana, lakini hata kwa mtoto ambaye amezaliwa leo, akitumia vipodozi hivi atabaki kuwa salama kabisa. Na vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka ya Mangimangi, kwenye supermarkets, kwenye pharmacy, yani duka lolote ukienda sasa hivi ukiulizia tu kwamba nahitaji vipodozi vya Grace na utaweza kuvipata. Lakini kiofisi na kwa ushauri zaidi unaweza kututembelea katika ofisi zetu ambazo ziko pale Segere ya mwisho, zinatazamana na geti la kutokea Madaradara. Utaona kuna jengo kubwa la gorofa la vioo. Ukirusha macho yako pale gorofa ya kwanza utakutana na bango kubwa la Grace. Basi tuko pale kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za jioni. Lakini usiache pia kututembelea katika mitandao ya kijamii. Kuna wengine ambao hampati nafasi ya kutizama vipindi hivi, unaweza kutembelea YouTube ukiandika tu Grace Vipodozi, utakutana na vipindi mbalimbali ambavyo vitakujuza masuala mazima ya vipodozi hivi vya Grace. Lakini pia usiache kutembelea Facebook na Instagram, andika tu Grace Vipodozi, utatupata hapo. Tupate break fupi.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku. Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace kwa kuweza kuwa mdhamini wa kipindi hiki, na ninaamini tutakuwa nawe kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Niko na mgeni ambaye ametutembelea katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Atajitambulisha jina lake, anaitwa nani, ametokea wapi, na baada ya hapo tutajua nini ambacho kimemfanya leo aweze kutembelea katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Mami,
Niambie mwana.
heshima yako.
Marahaba, ujambo mama?
Sijambo mamangu, ni njema kabisa.
Za siku. Namshukuru Mwenyezi Mungu ni mwema mpaka nimefika hapa, ni kwa neema ya Mungu.
Amina. Ndiyo mamangu. Amen.
Asante sana mama.
Basi mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu angependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi kwa majina naitwa Patricia Mshie, natokea Morogoro.
Morogoro tu Dar es Salaam, kwa ajili ya kuja katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu.
Kabisa. Nimesema lazima nifike, maana navisikia kwenye television, naviona kwenye television, nasikia kwenye redio. Nikasema kwa sababu ya hizi bidhaa nimezitumia, wacha nifike mwenyewe nikaelezee ulimwengu.
Asante.
Nielezee ulimwengu madhara na faida Ya vipodozi.
Kumbe vipodozi vipi hivi au madhara? Kuna unaposema madhara.
Madhara ya vipodozi vya kemikali vya mbatasumu na faida ya vipodozi vya Grace na Asili Yangu.
Okay. Umesikia mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu. Huyu mama anaitwa Patricia, anasema ametokea Morogoro, akaona kwamba aje auelezee ulimwengu. Sijui kama umemuelewa vizuri. Ulimwengu, ina maana ni dunia nzima, kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kimemfanya leo aweze kufika katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Tukapate kumsikia mengi, nini hicho ambacho anataka kuelezea ulimwengu huu wa sasa. Patricia,
Niambie mama.
kwa namna nyingine nimekuwa yani nimeshtuka kidogo.
Ndio.
Unajua sijawahi kumsikia mtu amefika kwenye kipindi hiki akasema kwamba anataka kuelezea ulimwengu.
Ndio.
Sasa hicho hasa ambacho nataka kuelezea ulimwengu.
Ni kweli
Kwanza umesema kwamba ni mtumiaji wa vipodozi vya Grace, si ndio?
kabisa, ndio.
Nini ambacho kilikupelekea ukaanza kutumia vipodozi vya Grace?
Asante. Mimi hasa kwanza kusema nimetumia vipodozi vya Grace na Asili Yangu, mimi nilikuwa mtumiaji mkubwa sana wa viambata sumu.
Asante.
Sio mimi peke yangu, mpaka familia. Mama yangu katumia, ambaye sasa hivi ameenda mbele ya haki. Hizi dawa za nywele tumetumia sana, na hata nikisema nionyeshe mimi vimenikata nywele kichwani, nina kipara. Hata ukisema kwamba asili yetu sisi tuna vipara, lakini hapana, hiyo vya kujitakia kwa kweli.
Kuna vipara vya kujitakia.
Usione nimefunga kitambaa hivi
Kuna kujitakia kwa kutaka au kujitakia kwa kutokujua.
kwa kutokujua, manake nywele kwa kutokujua, manake nywele badala ya kuja usoni, nywele zangu zimeanzia huko.
Sasa wewe kwa kutaka au kwa kutokujua? Okay.
Usicheke mwanangu, zimeanzia kweli,
Wakati zilikuwa zimeanza, unajua vitu vingine sio kwamba nacheka kwamba nakusanifu, hapana.
ni kweli,
Lakini kuna vitu vingine unajikuta tu unacheka yani kwa sababu unajua ni wengi tumeumia. Alafu mimi nafurahia sana mtu anapokuja kushuhudia, kwa sababu unajua shuhuda inajenga mamangu, shuhuda inaponya, shuhuda inafungua, shuhuda inabadilisha.
ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa kabisa,
Na mpaka wamesema leo nataka kuja kuusimulia ulimwengu, ina maana vipo vigumu ambavyo umepitia navyo.
vipo kabisa. Kwa sababu ukitaka kujua kwamba mafuta tunayosema tubadilishe nywele kichwani, unapojipaka unajikuta ngozi inawasha, ngozi inauma. Unapoenda kuchana nywele unaona nywele zinatoka, unabaki na kidonda. Je, jiulize kile kidonda kesho yake madhara yake ni nini? Maanake baada ya muda mfupi unaanza kujikuna. Kwa kweli unajikuna sana. Tuachane na nywele, hiyo ni sawa. Tuingie kwenye kubadilisha sura, tunataka tuwe kama wenzetu wa nje huko.
Mama, wewe hivi vipodozi ulianza kutumia mwaka gani?
Nimetumia miaka mingi mamangu, siwezi nikasema kwa kweli.
Eh?
Tuseme
Nini kilikushawishi ukaanza kutumia vipodozi vya ambato sumu?
tumeona wenzetu wanavyokuwa warembo, sasa mbona yule mwenzangu mweupe, mbona mimi mweusi, kwa nini? Kipodozi fulani tumetumia mpaka zile za tube aina mbili, moja unatumia asubuhi, nyingine unaambiwa hii usiku, ilikuwa inaitwa unatumia mchana ile ukioga, na nyingine ni ya usiku tu.
Na utaalamu huo ambao unaambiwa tumia, ila ni vizuri tusitaje tu majina vipodozi, tusitaje dani za watu.
Vimepotea hivyo, havipo siku hizi.
Aha. Sawa, lakini ni madaktari walikuwa ni wale wauzaji au niambiwa na daktari au yani ni nani ambaye nataka kumjua hapo, ni nani ambaye alikuwa anakushawishi kwamba tumia hiki?
Jamani, redio mbao, redio mbao,
Redio Mbao. Kweli wanatakiwa walimwengu leo wajue.
redio mbao. Maana unamuuliza mwenzangu mbona hivi, anakwambia kitu, nenda duka fulani utavipata. Unatumia. Kwa kweli nimetumia sana. Unauliza, hey, niongeze na nini? Unapofika kule anakwambia ongezea na maji fulani hivi weka. Mwingine anakwambia ongezea na jiki ili kusudi ung'ae haraka, unataka wiki moja nawe uwe mzungu. Kumbe tunajiumiza. Matokeo yake mimi kuna kipindi nilibabuka mkono. Mama, kama unakumbuka, kuna kipindi nilituma picha ya mama aliyebabuka mkono kapata kama fungus babuka. Ni mimi,
Napata picha nyingi ila naanza kuvuta picha ina kama mashilingi hivi, vipele vipele.
kama mashilingi vipele vipele, ni mimi.
Okay.
Na ukanishauri nitumie sabuni ya Zoazoa pamoja na lotion.
Yaani wakati huo umepata hilo tatizo, bado unaendelea vipodozi vikali na bado ukanitafuta ushauri, nikakwambia tumia sabuni, lakini bado ukawa unaendelea kutumia hivyo vipodozi vyako vikali.
Kwa kweli tatizo bado naendelea, nikakutafuta ushauri sabuni, nikapuuza, nikasema simeisha, niendelee na vipodozi.
My God.
Tatizo linakuja, unajua ukianza kutumia vile vipodozi haitakiwi uache, kwa sababu vinakula hela.
Mm. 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 Mm.
Sasa unaanza kujikuta umekosa hela ya kununua, unakaa kwa kweli unaharibika na kuanza kupata madhara
Mm. Mm. Unakuwa kaa teja.
kabisa, aliyezoea.
Unajua aliyezoea. Mm.
Sasa kwa kweli
Ukiacha lazima yanakuzuru.
inakuzuru.
Mm.
Ilifikia mahali mimi nikasema sasa nifanyeje?
Mm.
Nikakaa kwa muda kama miezi miwili mitatu sijatumia hivyo vipodozi.
Mm.
Nasema ule ukweli, kilicho mwaka huu,
Mm. Mwaka gani huo? Bwana. Mama, mbona unafanya siri sasa?
kilicho
Umetumia miaka mingapi?
miaka mingi, lakini kwa mwaka huu ni haihesabiki.
Hiyo miaka mingi haihesabiki. Kama tafadhali, enza usichana wako. Kwa hiyo ulianza toka ukiwa msichana.
Mama, na ungeniona mama ungesema yes.
Ngoja kwanza mama, hapo hapo ulipo. Ulianza kutumia ukiwa msichana, hujaolewa bado, hujazaa bado, au ulianza kutumia tayari?
Nilianza kutumia tayari niko kwangu na mme wangu, ndio nianza kutumia.
Mm. Ehe, ukaona kwamba ule ule uliokuwa nao mume wako ni kwamba kama riziki nao uongezeke ili upendwe zaidi, au kulikuwa na shida shida hapo ilianza ukaanza kutafuta uzuri, urembo au
Nimuongezee. Kutafuta uzuri, si unajua tena Kasema nitafute uzuri kwa sababu nikijiangalia mimi mwenyewe
Nikikuangalia mimi mashallah. Sasa tunakuwa tunatafuta nini mamangu?
mashallah.
Yani jamani, akina mama.
Urembo wa uso sasa, unajua wanakuambia reception.
Reception ilikuwa ishaanza kuwa haiko vizuri, ukaianzishia sasa ile makorokoro.
Iko kidogo inachoka. Kasema sasa ni irutubishe. Kumbe kurutubisha, kumbe na haribu.
Mm. Yeah.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproductstz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Kwa kweli kwa mwaka huu nimekaa kama miezi mitatu sijatumia kipodozi.
Mm. Mhm.
Madhara yake mamangu, shingo nimeanza kujikuna.
Mm. Naona.
Nimejikuna mwili, nilikuwa najikuna mpaka nikamwambia binti yangu, mbona mimi najikuna sana?
Mm.
Au ni maji?
Mm.
Nikasema hapana. Nikashika mkonga,
Mm.
nikaingia mtandaoni nikapiga, Mama Grace na vipodozi na asili yangu, mimi nina shida hii na hii na hii. Mama, una shida gani? Nikamwambia kwa kweli mimi nina shida ya kujikuna.
Mm.
Unatumia nini?
Yaani sasa kuwashwa kulianza baada ya kuacha, lakini wakati unatumia mambo mswano.
Baada ya kuacha. Hapana kabisa.
Ehe.
Mama nini? Nikakwambia, nikasema mimi ninawashwa mwili.
Mm.
Umetumia nini? Nikasema ni viambata sumu. Akasema mama, mbona unajiletea shida?
Umeshajaribu kutumia sabuni? Nikamwambia hiyo sasa sabuni kwa kweli nilikuwa natumia kwa sababu nazifahamu, zimesaidia wengi na wengi.
Mm.
Mimi ndio mmojawapo wa kuwashauri watu nikiwa sehemu fulani mbalimbali huko.
Mm. Mm.
Nikimwona hata mama na mtoto wake ana matatizo, nampa ushauri, nenda duka fulani kanunue. Akaniambia ukipata nafasi funga safari njoo ili niweze kukuona, tuongee, tupatiane ushauri, tubadilishane mawili matatu.
Njoo. Mm.
Ndiyo maana unaniona nimefunga safari, niko hapa, nimekuja ili uweze kuona kweli nachoongea ni kweli au naongea bla bla.
Ukaja. Mm. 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 Mm.
Nikasema acha nifike.
Sasa mamangu, nini ambacho kilikupelekea au ulianza kuona shida gani ambayo unajua mama, kuamua tu kuacha vipodozi sio rahisi hivyo unavyofikiria wewe, lakini ni nini ambacho kilikupelekea sasa ukaona sasa basi nataka niache vipodozi vya ambato sumu nirudi kwenye vipodozi vya asili?
Ndio, ndio, ndio.
Nini kilikutokea?
Kilichonitokea kwa kweli ni muwasho, na unakuwa hapa mweupe hapa mweusi.
Mm.
Yaani kwa kusema ukweli, mimi nimewashwa mpaka kwenye mapaja,
Mm.
ninakuwa na ile misuguano.
Mm.
Hasa matokeo yake unapata kama wanaita zile round round zile, unakuta nyeupe nyeusi.
Mm.
Bila kujipaka mafuta huwezi ukatembea.
Mm.
Kwanza ukiwa kwenye jua ndio kabisa unasikia unachomwa chomwa chomwa chomwa, kama wanasema vipele vya joto, lakini kumbe sio.
Mm. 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 Mm.
Ilifika mahali nikamwambia binti mmoja nilikuwa naye jirani hapo dukani, nikamwambia hebu najikuna sana shingo yangu na mimi siwezi kujiona, hebu shika hii simu yangu nipige picha
Mm. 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 Mm.
niangalie ni nini. Kweli yule binti alifanya hivyo, akashika ile simu akanikafungua nguo akanipiga picha. Nilishangaa, ilibidi niirushe.
Mm. Mm. Nimeiona.
Niliirusha kwa mkurugenzi, nikamwambia hebu angalia. Ndio hapo akanambia njoo, na nikaona hapana, nisifanye ajizi, kweli niende nisije nikawa napata madhara makubwa baadaye bila mimi mwenyewe kujitambua.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana nikafika na niko hapa kutaka ushauri zaidi na kuwapatia wengine ushauri zaidi, ulimwengu mzima uelewe lilo nikupata mimi, ili mwingine lisimpate.
Mm. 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 Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, nafikiri unapata picha kutoka kwa Patricia. Patricia aliwahi kunitumia picha miaka ni miwili, ile picha ya mkono miaka mitatu nyuma iliyopita, na picha unaiona hiyo hapo.
Miaka mitatu,
Nikajaribu kumpa ushauri, nikafikiri huyu mama amenielewa. Mkono ule picha aliyonitumia nafikiri unavyouona hapo, na anasema alikuwa anawashwa hatari. Nikamwambia uko tayari kuacha viambato sumu? Akanambia niko tayari. Nikampa ushauri wa kutumia sabuni hiyo ya Zoazoa ya aloe vera, nikamwambia atumie na lotion, lakini kuna madhara atayaona ambayo atakayoyapata. Nafikiri ndio yalimuogopesha. Nikiamini huyu mama ameacha, lakini hakuwahi kuacha hivyo vipodozi mpaka mara ya mwisho tena, wiki kama mbili hivi, si ndio?
ndio wiki mbili, ndio.
Wiki mbili mpaka leo akanitumia tena picha nyingine ambayo ndio hiyo hapo unaiona kwenye shingo. Shingo ikawa imetoka vile visonzo hatari, ngozi kama imekakamaa, alafu akawa ametoka kitu kama mba. Nikamwambia Patricia, nakumbuka kuna kipindi tulishawahi kuzungumza na tulikubaliana mimi na wewe kwamba utaachana na viambato sumu. Sasa vipi tena ukaendelea? Kwa kweli alinisimulia historia ambayo nilimwambia ni kweli kuacha vipodozi viambato sumu inahitaji uwe na moyo wa ziada, kwa sababu sio rahisi hivyo. Changamoto unayokutana nayo ni kubwa mno, kwa sababu mwili unawasha kama alivyosema, mwili unatutumka, unatoka mapunye ambayo hayasomeki, yani unakuwa kituko, ngozi inachoka hatari. Sasa huyu mama nilivyoiona tena hii picha yake, nikamwambia kwa nini ukuacha? Na mimi tulishakubaliana vizuri. Akaniambia nilishindwa kutokana na haya ambayo nakueleza. Baada ya kuacha viambato sumu, ngozi inakuwaje, mwili unakuwaje, maumivu unayapata aina gani? Kwa hiyo nikamshauri, natamani uje sasa Tukutane uso kwa uso ili tuweze kuzungumza. Namshukuru Mungu, huyu mama amekuwa mwaminifu kwa sababu anasema alishaacha sasa miezi mitatu nyuma. Imebidi sasa leo haje, ndio huyu namuona hapa katika kipindi. Tukimaliza hichi kipindi kuna mengi nitahitaji kuzungumza naye ili na yeye baadaye natamani akawe balozi mzuri wa vipodozi hivi vya Grace, kama vile mimi unavyoniona nilivyokuwa mwanaharakati wa kuhakikisha kwamba ninawatoa watu kwenye ubaya na kuwaleta kwenye uzuri. Wapo wengi ambao wamekubali kukubaliana na mafundisho ambayo ninayafundisha kuhusiana na vipodozi vya ambatosumu, na wengi wao ni waoga kuja kwenye kuja kwenye kioo, yani kuja kusema kwamba nilikuwa hivi na sasa hivi niko hivi, niliharibika hivi.
Kioo
Sijajua kwa nini, kwa sababu nia na madhumuni ninachotaka kusema, hata mimi leo ningekuwa naona haya kujianika mbele yenu. Sidhani kama kuna watu ambao mama wangeweza kutoka kwenye uraibu huu wa viambato sumu na leo kuwa salama kama nilivyokuwa salama mimi.
wangeweza. Ni kweli,
Lakini kupitia mimi hata wewe ndio umeweza leo kukubali na wewe kuja hapa kutaka ulimwengu mzima ufanye nini?
ndio kabisa.
Ulimwengu mzima ufahamu.
Ufahamu, fahamu,
Kwa hiyo huyu mama anasema alikuwa anawashwa hatari, na kweli kama unavyoiona ngozi yako ni kituko, lakini baada ya kumshauri tena na tena, kwa sababu mimi huwa sichoki na sitakaa nichoke, kwa sababu nia na madhumuni, sitaki uishie kwenye kansa ya ngozi, sitaki uje uishie kwenye maoperation ya ajabu, si ndio?
ni kweli kweli.
Sasa mama leo kaja hapa, nimefurahi sana Patricia, na ninaona toka hizo wiki mbili nyuma ambazo tulikuwa tumezungumza, naona mabadiliko makubwa sana.
Asante sana, ni kweli kabisa
Naona ule mba umeshaondoka, ila bado tatizo la visonzo.
kabisa.
Hivyo visonzo mwisho baada ya kipindi nitakwambia nini cha kufanya, lakini pia maumivu yake nayo itabidi ukubaliane nayo, ni makali kuliko hayo unayotoka, kwa sababu hata na mimi sinakumbuka nilikuwa na visonzo vya kutosha.
Visonzo ndio, ndio, kwa sababu ndio maana nataka kujua wewe umevimalizaje hivyo visonzo, ake umependeza eh?
Ndio nitakwambia nitaachaje kupendeza, ni swala la kuamua.
Yaani kwa kweli mpaka na kutamani kama hiyo irudishwe kwangu mimi.
Ya.
Unajua watu wanaona aibu kuacha viambata sumu.
Mm. Mm.
Unajua kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Nataka msikilizaji anisikie.
Mm.
Unapoacha vile viambata sumu, kwanza sura yako, ngozi yako inabadilika, unakuwa mweusi, nyani ana afadhali. Sio uongo. Nasema hivyo kwa sababu kuna kipindi nilienda shamba.
Mm.
Unajua shamba kule huwezi, huna muda ule wa kusema utajipaka. Na mimi sikubeba hicho kiambata sumu changu. Nikajua kwamba nitaenda kule kama siku mbili tatu, kulikuwa kuna mavuno kumsaidia babangu kutoa alizeti. Nikajikuta nimekaa kule wiki moja. Imagine maji ya kule ni meusi, upepo baridi, naamka asubuhi sina kiambata sumu usoni, nalala usiku sina kiambata sumu usoni. Sikufichi, nilirudi nyumbani watoto walinikimbia. Walisema, yani walikuwa wanacheka, wanasema sura kama nyani, yani ni mweusi, nimebadilika, ukiniangalia humu, ukiniangalia make ile inaanza kukuharibu humu,
Sura kama nyani, rangi kama nyani. Mm.
hapa usoni
Mm. Oh, kwa kidevu.
na hapa chini ya kidevu na hapa kama unakuwa na masharubu fulani hivi. Hiyo ndio inaanza kukubadilisha. Sasa mtu akiona vile anaona ai, hapana, anarudia kupaka. Hiyo ndio kitu kinachotuumiza.
Yeah. Mm.
Tunaona ile aibu, mbona mimi nilikuwa mweupe, leo hii nimebadilika hivi. Hapana, ukishaamua kuacha, nimekubali kweli, uamue uache. Maana ile hali itakuja taratibu taratibu. Ukitumia hizi bidhaa za Grace na Asili Yangu, kweli utabadilika kabisa. Jamani, ninawaomba watazamaji wenzangu mnaonisikiliza, mimi ni mama, nimekubali kwa kweli kuacha viambata sumu, nikimbilie Grace na Asili Yangu.
Mm. Mm. Umri umeenda. Mm.
Hayo ndio yatakuwa mafuta yangu, hiyo ndio itakuwa sabuni yangu, hiyo ndio itakuwa lotion yangu. Sabuni inauzwa 1500. Lotion inauzwa shilingi ngapi vile mama?
2000.
2000.
2000 kwa 4000.
Kiambata sumu tunachoenda kununua ni 5,000. Mpaka mwingine anakuambia mimi nataka ile kali 10,000. Na unatumia 2 weeks au 1 month. Sasa hebu niambie, kipi chenye gharama? Kile cha kukuharibu au hiki cha kukutuliza mwili wako uwe salama? Tujiulize hapo, tusikimbilie kwenye vitu vya bei ghali tukadharau kitu ambacho kidogo kina bei nafuu na kinatutengeneza ngozi yetu inakuwa laini. Mimi nina mzazi wangu anawashwa sana miguu, hasa anapokanyaga maji ya mvua. Anakuwa na zile fungus kwenye miguu, vidole. Kinachomsaidia ni sabuni ya Zoa Zoa. Na nyinyi wa baba muwe mfano kwa huyo baba kuweza kuwatibu wake zenu. Mke usio kificho, mke kuwa wazi ili mume aelewe. Ukiwa wazi mume atakupenda.